Mwamba sasa hivi ameamua kuwa taxi driver, akijipa imani kwamba leo lazima atashinda, na akiwa ajui kwamba hao wateja wako wapi, akachukua unyunyu akapulizia, akapata abiria kwanza. Abiria kwanza anambia wewe nipeleke sehemu fulani, mwamba hapa ile sehemu. Sasa kwa hasira dereva alikuwa anapewa malalamiko kutoka mchizi abiria, akabidi amfukuze. Kweli bwana, abiria akafukuzwa, mwamba akabaki peke yake ndani ya gari Devran. Devran, hii kazi nitatoboa kweli? Na Aziza akijua itakuwaje? Ila jamaa Devran alijipa imani na kusema kwamba haya yote nitayashinda, huku akiendelea kusakasaka wateja, huku akijipa imani kwamba nitatoboa. Akapata wateja, wateja kaanza kupiga nao picha, akana enjoy fresh. Kuna abiria mmoja alimleta sasa usawa na hoteli yake ya zamani kwa anafanya kazi Ala's Hotel. Bwana mkubwa kaangalia ile hoteli, ila akasema nitayashinda ya mambo. Kwa upande wa pili, Zelia bana anaitwa kwenye hii nyumba ya ibada. Hii nyumba ya ibada bana imejaa wamama na wadada tu, wanaswali na kusali, yani anasali tu na kusoma vitabu vya Mungu. Sasa akiwa pale akamwambia nataka nikae pembeni yako. Sasa kwa kuna mzee mmoja alikuwa anamchungulia kweli Zelia kwa upande wa juu. Sasa niambie Zelia, kuna kitu chochote na ambacho nakifikiria ambacho kinakuchanganya? Tafadhali niambie. Bibi akaanza kumkumbuka Yusufu alivyokuwa amelala wote, wameenda sinema, wametoka out hivi na vile na vile, alivyokataa pete ya uchumba kutoka bwana mkubwa Yusufu. Sasa Yusufu mwenyewe huko alikuwa anapitia pitia message za Zelia alizomtumia ambazo hazijibu. Ila ghafla Bahari akatokea. Bahari alipotokea akamwambia, sikiliza, hapa nataka unipeleke kwa Tayari niweze kumuona, afu kisha nielekee chuo. Bwana mkubwa akamwambia hivi, sikiliza, sasa hivi nitamwambia vitu vyote mamako ambavyo utakuwa unavifanya. Ghafla naye mamake akatokea akamwambia, sikiliza, huyu ni chuo nyumbani, nyumbani chuo. Tafadhali Yusufu, zingatia hayo maelezo. Sasa Yusufu akataka kumuuliza vipi, bosi, mbona umependeza hivyo? Lakini baadaye akamwambia hivi, tafadhali naomba tuondoke, usinipotezee muda wangu. Akati atoka nje akakutana na Aziza, akamwambia vipi, Feruzi yupo? Akamwambia yupo. Feruzi akamwambia karibu, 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 njoo tuongee ndani. Kweli bana. Hasa Aziza akaanza sasa kuuliza vipi, nitakuwaje mtu wako wa pembeni kama alivyosema? Hasa bibi akaanza sasa kumpa maelekezo, akamwambia hivi, itakavyokuwa unatakiwa unijue mimi, unijue familia yangu na ujue watu wote wanaotuzunguka hapa. Akaja huyu jamaa kumwambia hivi, kuna mmoja mfanyakazi amepata ajali, akamwambia sawa. Hasa yule mfanyakazi akaondoka, huyu bibi akaanza kumpa maelekezo, akamwambia sikiliza, wewe kwa sasa hivi unabidi uwe unajua mimi kila kitu ninachokifanya kwa maeneo ya hapa nyumbani, kisha baada ya hapo kisha vijua ndio nitakupeleka maeneo tofauti tofauti, utajua kasino, utajua na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa upande wa pili, Hashmit bana yuko serious na swala lake la kufungua mgahawa kwenye duka la marehemu kakake. Hashmit akamwambia hivi, mzee, sikiliza, na kuomba umwambie Sadit mke wako aje nisaidie kufanya usafi. Akamwambia hivi, inawezekanaje mke wangu aje kufanya usafi? Simwambie mke wako. Akamwambia sikiliza, hapana, sitaki mke wangu leo aje hapa kwa sababu kuna mgeni mzuri namtegemea. Mgeni mwenyewe ni Feruzi. Akamwambia Feruzi kweli? Akamwambia sikiliza, wewe fanya kama vile nilivyokuambia. Hashmit akabaki pale akiwa anafurahia kweli ujue bibi. Hasa Nekla akampigia mwanae Melissa. Tafadhali Melissa, niambie uko wapi? Niambie mwanangu nje nikune. Sasa Melissa akawa anaangalia mama yake, alikuwa anamwangalia bwana mkubwa. Bwana mkubwa simu yake ukanyanyuka. Jemo, Jemo umeweza. Ah, mama nitakupigia baadaye. Melissa akamkatia simu mama, akamwambia Jemo umeweza. Jemo alifurahia kinoma noma, ila bibi amemwambia Jemo unapona hivi karibuni. Eh, fanya tena, fanya tena. Nyanyua, nyanyua, nyanyua.